Miradi hii ya maji inajengwa kwa fedha nyingi kutoka serikalini. Baada ya miradi hiyo kujengwa na kukabidhiwa kwa vyombo vya watumia maji, basi ni jukumu letu sisi wananchi kuvitunza ili visiharibike na ili miradi hiyo iwe endelevu, kwa sababu sisi wananchi ndio tunaopata huduma kupitia miradi hiyo ambayo imeshatekelezwa. Ni faida yetu sisi wananchi, ambapo tunapoitumia ndio tunaendelea kufanya maendeleo zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa kuvitunza kwa hali ya juu. Pia kuendelea kuchota maji bure kunarudisha nyuma maendeleo ya miradi hiyo. Miradi hiyo pia inahitaji utunzaji. Na hata pale inapotokea miundombinu kuharibika, tunatakiwa tuikarabati, kwa sababu tukishindwa kuikarabati tunarudisha nyuma maendeleo yetu sisi wenyewe. Niwaombe maeneo yote yenye miradi ambayo haichangiwi waanze kuchangia mara moja, na taarifa za uchangiaji ni za umma na zinakaguliwa na zinafuata miongozo ya fedha za umma kwenye matumizi yake.
Serikali inaenda kujielekeza sasa upimwaji wa sisi ambao tunashughulika na sekta ya maji. Hatupimwi kwa miradi mingapi umejenga, tunapimwa kwa miradi mingapi inayoendelea kutoa huduma, kwa sababu serikali inaweka fedha, lakini baada ya miezi miwili mitatu mradi unakufa. Maana yake hata tukitolea kwamba tulishajenga hauna maana. Tunachoenda kuangalia ni miradi iliyojengwa ni mingapi inayoendelea. Kwa hiyo sisi sote humu ambao tunashughulika kama wadau tunaenda kupimwa kwa kitendo cha namna hiyo. Kwa hiyo kama tunaenda kupimwa kwa namna hiyo, lazima vyombo vyetu vilivyoko kwenye maeneo yetu vihakikishe vinasimama na kuendelea kuisimamia hiyo miradi. Lakini pia kwenye lengo hilo, manake wananchi nao, jamii inayohudumiwa inatakiwa imuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba inajikita kwenye uchangiaji wa miradi. Kwa sababu kuna maeneo mengine tunapeleka huduma, mwananchi hata kuchangia labda shilingi 20, shilingi 50 ili kwa lita 20 ili angalau mradi wetu uwe endelevu, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo maeneo yale kuhakikisha kwamba mradi utakuwa endelevu inakuwa ni kazi.
Kama hatutachukua hatua madhubuti ya kutunza miundombinu iliyopo, mahali pengine maji bombani yatakuwa ni changamoto. Mlikuwa kwenye mchakato mahali fulani wa kubadilisha ile miundombinu iliyopo. Sidhani, sina uhakika kama zoezi limekamilika, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna shida ya tunaiona huko tukipita mitaani ya upotevu wa maji kwa sababu ya miundombinu. Hii ni changamoto, na wakati fulani nilipata kusikia zile asilimia za maji yanayopotea ni mengi. Mimi niombe sisi tulioko hapa tutakuwa ni mabalozi. Yale maji ili yafike bombani, tunapoona mahali pengine maji yanamwagika kwa sababu ya miundombinu, ni vyema wenzetu watupe nao mawasiliano kwa watu wengine. Waheshimiwa madiwani wako hapa, tuna watu wengine. Hizi namba zikawa displayed mahali kwingi kwingi. Mtu anapoona maji yanamwagika ni vyema anatoa taarifa.